Mtoto wa Diamond Platnumz Tiffah kama Tiffah tayari ameshaanza majivuno jamani. Katika umri aliokuwa nao wa miaka 10 tayari ameshaanza kututambia, ni kama ameshajijua kwamba yeye ndo kipenzi. Ukiachana tu kipenzi cha watu, bali vile vile kwa wazazi wake na nafasi kubwa kuliko watoto wengine ama kuliko wadogo zake. Yani ameshajijua kama yeye ni superstar. Ukiachana na superstar ni tayari, yani yeye ni mtu ambaye yani huku akikoa kidogo tu baba huyu hapa, akikoa kidogo tu huku mama huyu hapa. Of course ni vitu ambavyo mara nyingi sana huwa navielezea pande ninapokusogezea habari inayomhusu huyu Tiffah. Huwa nakwambia kwamba ni moja kati ya watoto ambao wanapendwa. Yes, wanapendwa sana kwa mama, lakini pia wanapendwa zaidi kwa baba. Na huo upekee unakuja kwa sababu unajua Tiffah ni mtoto wa kike kote kote, Yani yeye ni mtoto wa kike kwa mama, lakini pia ni mtoto wa kike kwa baba. Na sasa kuna vitu ambavyo ameviandika kupitia chapisho lake la hivi karibuni kwenye Instagram. Sasa hivi sijui ana Iran mwenyewe akaunti yake kama ni nini, sababu tunaamini kwamba ana simu. Sasa ile simu anapokuwa nayo huwa anaifanyia nini? Kwamba anacheza games ama siku yani, maanake nauliza hivyo kwa sababu binti huyu awali ilikuwa ukiona posti yake ni nadra sana. Yani ilikuwa hata kwa mwezi, hata kwa miezi ndo mama yake anamposti. Lakini siku hizi amekuwa na posti za mara kwa mara kupitia kwenye page yake. Kutokana na muonekano wake wa sasa anazidi kuwa binti licha ya umri aliokuwa nao. Watu wanasema kwamba ni umri wake na the way anavyoonekana, yani kimo chake ni vitu viwili tofauti. Ukimtazama Tiffah unaweza ukahisi kama na miaka 15 kwenda juu huko, lakini ni binti ambaye ana miaka 10. Kwa hiyo bado yupo kwenye ile level, hata hiyo binti hajafika, yani yupo kwenye utoto, lakini ana maisha fulani hivi. Sasa hilo bana limeibua mjadala mzito kwenye mitandao ya kijamii. Of course hilo pia limeibua mjadala mzito, wengi wameonyesha kupendezwa na hili chapisho lake. Yes, yani wengi wameonyesha kupendezwa na hii post yake kwa sababu Tiffah yeye aliweza kushare picha mbalimbali. Kuna picha nyingine ama slide nyingine alikiwa yeye na mama yake ambaye ni Zari, lakini kuna picha nyingine ambazo yuko yeye peke yake, yani Tiffah kama Tiffah. Alafu alichokifanya ameandika hivi: first born, first daughter, first granddaughter from her father lineage. First daughter of the first son, first daughter of her mother. Yep, that's me. Sijui umeelewa. Yani anamaanisha kwamba yani ana nafasi ya kipekee sana ndani ya familia, yani si kwa upande wa mama, si kwa upande wa baba. Kwa hiyo Tiffah ameeleza kuwa yeye ni mtoto wa kwanza kuzaliwa, cha kwanza kwa baba yake. Ameeleza kwamba yeye ni mtoto wa kwanza kuzaliwa, ni binti wa kwanza. Yes, yani kwamba first born ni mtoto wa kwanza kuzaliwa, lakini pia first daughter ni binti wa kwanza, lakini pia mjukuu wa kwanza katika ukoo wa kwanza kuzaliwa, yani kwamba mjukuu wa kwanza katika ukoo wa kwanza kuzaliwa upande sasa wa baba yake, kwa sababu mama yake, I mean baba yake Diamond Platnumz, mama Dangote yule ana watoto wawili, ana Tiffah, ana nanilia na Diamond pamoja na hivyo yani pamoja na Esma Platnumz. Kwa anajivunia bana kuwa yeye ndio mtoto wa kwanza kuzaliwa, unaona? Yani kwamba yani mjukuu wa kwanza katika ukoo wa kwanza kuzaliwa, unaona. Lakini pia binti wa kwanza, first daughter of her mother, yani first daughter of the first son, ni kwamba mtoto wa kwanza kwa yani sijui, yani mtoto wa kwanza wa kike kwa mtoto wa kwanza wa kiume, yani akimaanisha kwamba Diamond Platnumz ndiye mkubwa kwao, yani ndo mtoto wa kwanza kwao, lakini pia naye pia amezaliwa akawa wa kwanza kwa baba yake na ni mtoto wa kike, unaona. Lakini pia ni binti wa kwanza kwa baba na mama yake, mjukuu wa kwanza katika ukoo wake pamoja na binti wa kwanza kwa mama yake vile vile na hata kwa baba yake. Na ni kweli ukiangalia kwa Diamond Platnumz ana watoto watatu ambao yeye ameweka kipaumbele, yani ni kama yule mtoto wa Hamisa Mobetto amemweka pembeni, lakini hata kama angekuwepo yule naye ni wa kiume. Kwa hiyo bado Tiffah anabaki kuwa mtoto wa kike pekee kwa baba na ni mtoto wa kwanza. Lakini pia hata kwa mama yake Zari ana wale madume wangapi? Watatu aliozaa na marehemu mume wake Ivan, wote ni wa kiume. Lakini akaja pia kumzaa Tiffah, alafu huyu wa mwisho Nillan naye ni wa kiume, mtoto Diamond Platnumz. Kwa hiyo Tiffah bado ana nafasi kubwa kwa mama na ndio maana anapata Ni kama amekuwa rafiki fulani hivi wa Zari, kwa sababu yani ndio mtu ambaye anaweza kapiga naye stories za kike, sababu wengine wote ni madume, sijui unanielewa. Kwa hiyo yeye kama yeye Tiffah anajivunia hivyo, ni kitu ambacho kimemfurahisha vile vile hata baba yake, kimemfurahisha hata baba yake Diamond Platnumz. Kupitia hiyo posti alikuja kucomment Diamond akaandika my Miss World, akaweka na emoji pale za makopakopa pamoja na emoji fulani hivi ya yani kama malkia, yani kwamba amemweka kama, yani amemweka kipaumbele fulani hivi kama kwake ni, yani ni kama malkia fulani hivi, kwake ni mtu special sana, yani mtu wa muhimu sana kuliko vile ambavyo mnamfikiria ama kumtazama Tiffah. Ni Diamond Platnumz ndiye ambaye ameweka hiyo post ya kwanza kabisa kabisa. Lakini mwingine hapa alicomment akasema kipenzi cha Simba Dangote, yani huyu ni mama Dangote. Sasa naye pia anajua kabisa kwamba huyu Tiffah ni kipenzi cha Diamond Platnumz, yani Diamond anampenda sana Tiffah, kwa hiyo anasema ni kipenzi cha Simba Dangote. Tiffah akacomment kwa bibi yake akaandika pacha. Tiffah pia unajua anafanana kidogo na bibi yake na mama Dangote, yani bibi mzaa baba. Huyu amecomment akasema precious doctor. Huyu anasema na ni msichana wa pekee kuzaliwa kwa pande zote. Unaona eh? Of course ndicho ambacho pia alikisema hapo. Wanasema how are you a firstborn when you come from blended family? Ehe. Lakini mwingine alicomment akasema Mungu amjalie vile vote ila sio usanii. Yani kwamba amjalie vitu vyote lakini sio usanii. Lakini mwingine akasema first grand doctor sio sahihi, kuna Taya. Huyu anasema kumbe Taya ni wa Diamond au Esma. Unaona amemuumbua hapo. Sababu Tiffah ni kama amesema kwamba yani ni first grand doctor wa kike. Sasa unajiuliza kwamba je, ni mtoto wa kwanza kuzaliwa kwa mama Dangote ni Esma ndo mkubwa ama Diamond Platnumz ndo mkubwa? Ndio maana unajiuliza kwamba kumbe Taya yani sio Taya first grand doctor. Mwingine amecomment akasema first baby to own Instagram account. Unaona. Lakini mwingine alicomment akasema huyu ndo wa kike pekee kwa baba na mama. Na ndo wa kike pekee kwa baba na mama. Hivyo anasema Simba kamzaa mama yake mtupu. Unaona. Lakini mwingine akasema first doctor, kipindi unazaliwa nchi ikasimama na magazeti ya kutosha, taarifa za habari kila kona kuwa mtoto wa Mondi kazaliwa na ni wa kike. Lol jamani, so ule mwaka bana na kabisa. Huyu anasema ana utulivu mno, ukimwangalia kwa makini anaishi katika umri wake, lakini anakuwa katika muonekano wa kusikiliza, ajaziwe zaidi hekima ziendane na uzuri aliopewa. Amin. Yani hapo amemwombea huyu binti. Lakini wanasema yani Zari anajua kulea, ukaona utakuwa kama tomboy ukambadilisha fasta, ni karembo sana. Tiffah bana, yani tungechelewa kidogo tu sababu hadi mavazi, alafu ukitazama vile vile na mwendo wake ni kama wa baba hivi, na soga soga zake ni kama alishaanza kwenda kwa baba hivi ambaye ni Diamond Platnumz. Kwa unaweza kwa wakawa wanalalamika lalamika hapo, na vile vile Zari uzuri alishaanza kuona, kwa sababu kuna kipindi alivyoanza kumvalisha magauni akawa anasema yani anakasirika Tiffah kuvaa magauni, yani anakasirika kasirika. Lakini siku hizi tunamuona Tiffah ni mtu ambaye yani hivyo ameanza kuvaa nguo za kike kike nini, licha ya kwamba kipindi cha awali hapo alikuwa yani hapendi hapendi hivyo vitu. Anyway, drop comment yako kuhusiana na hili jamani. Tiffah anajaribu kutuambia kwamba yeye ni first born, first doctor, first grand doctor from her father's lineage, first doctor of the first son, first doctor of her mother. Yani kwamba yeye sehemu zote, yani yeye ni wa kwanza kwanza tu. Kwa hiyo ana kipaumbele kikubwa kuliko wenzake wote wa kuzaliwa. Hebu achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia. Hii ni Marjo Media.